Tunaendelea na somo la elimu kuhusu uchafu ukeni. Wanawake, miongoni mwa matatizo ambayo yanawasumbua sana ni uke kutokwa na uchafu. Inasababisha mambo mengi sana ikiwemo kuathiri kabisa kisaikolojia na kukunyima ile uhuru wa hata kukutana na mwenza wako ikiwa tayari umeshaolewa au tayari una mpenzi. Sasa changamoto nyingine ni kwenye mapambano dhidi ya hili tatizo, kwa sababu watu wengi hawajui linasababishwa na nini na namna gani ya kupambana nalo. Uchafu unakuja kwa namna tofauti na tabia tofauti. Tabia zinaweza zikakusaidia kujua ni aina gani ya uchafu na upambane nao vipi. Katika somo hili tutazungumzia uchafu unaofanana na maziwa mgando. Maziwa mgando. Kama unapata uchafu wa kufanana na maziwa mgando, basi video hii utajifunza kitu, na kubwa utakaojifunza ni unasababishwa na nini na nini ufanye. Kwanza kitu cha kufahamu ni kwamba kama ute huu ambao unafanana na maziwa ya mgando utakuwa na tabia nyinginezo zifuatazo. Kwanza, utakuwa mzito au unakuwa kama unatengeneza mabonge, lakini pia unakuwa ni mweupe, misili ya maziwa, mweupe kabisa. Tatu, unaweza ukawa na harufu kali ya kawaida ama usiwe na harufu, yote inawezekana. Na nne, unakuwa unanata, hautelezi. Kama ute wako ni wa maziwa mgando, una muonekano wa maziwa mgando na una tabia hizi kubwa nne, jumlisha miwasho muda mwingi au kuhisi kutekenya, uke unakuwa kama unatekenya. Lakini pia kama unaambatana na dalili za uke kuwa mwekundu, basi ujue kabisa kwa asilimia zaidi ya 90 tatizo hili limesababishwa na kitu kinaitwa Candida overgrowth. Hawa Candida ni fungus wa faida waliopo kwenye uke na wanakusaidia mambo mengi sana ikiwemo kupambana na magonjwa na kufanya uke kuwa na afya njema. Wanapokuwa overgrown, wanakuwa kupita kawaida, wanaanza kusababisha matatizo. Moja ya tatizo kubwa ni hili la fungus. Hawa ni fungus. Kwa hiyo wanakusababisha fangasi za ukeni. Sasa dalili kubwa ni kutoka kwa ute unaofanana na hii hali na miwasho. Unaweza kuwa na harufu au hauna harufu. Ni vitu gani vinavyosababisha wa Candida kukua kupita kawaida? Kwanza ni matumizi ya dawa za antibiotiki kupita kawaida. Kuvaa nguo za kubana, uke unakuwa haupumui. Lakini pia kutokwa jasho ukeni na bila harufu haujisafishi. Vile vile kuna usafi binafsi. Haya ndo mambo ambayo yanaweza yakasababisha our Candida overgrowth na wakakusababishia tatizo la fangasi ukeni ambao linaambatana na uchafu wenye muonekano wa maziwa mgando. Hii changamoto ya Candida ama fangasi ukeni ni changamoto inawasumbua wanawake wengi sana. Na kwa bahati mbaya ni kwamba mapambano dhidi ya hawa fangasi yanahitaji multiple approach, yani tiba sio dawa tu peke yake. Lifestyle inamata kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata tiba. Sasa ni namna gani unaweza ukapambana au ukakabiliana na hii tatizo? Kwanza ni kutumia dawa za kisasa, lakini pia kuna dawa za kienyeji. Hapa kwenye dawa za kisasa unaweza ukapata za kupaka ama za kunywa. Kwa sehemu kubwa fangasi wakifikia hatua ya kuathiri uke na kuanza kusababisha kutoa uchafu, kwa sehemu kubwa zinakuwa tayari ni systemic fungal infection. Maana ni maambukizi ya fungus ambayo tayari yanakuwa kwenye damu.
Na hii inaweza ikasababisha na dalili nyinginezo kama vile matatizo ya ngozi, kuwasha, labda kupata utando mdomoni na dalili nyingine zile za fungus. Kwa hivyo kuna wakati unaweza ukawa unahitaji zaidi dawa ya kunywa kuliko ya kupaka. Sasa kama unaenda labda hospitalini au pharmacy unapewa dawa ya kupaka wakati tatizo lipo kwenye damu, unakuwa unaongeza ile tatizo, unatengeneza usugu, mwisho wa siku unakuja kupata tatizo la fangasi sugu ambayo inakuwa ni changamoto sana kupona kwa hizi dawa za kisasa. Option ya pili ni ya kutumia dawa za kienyeji. Inaweza ikawa ni mitishamba, inaweza ikawa ni lishe, lakini pia lifestyle. Napozungumzia lifestyle, kwanza kuna usafi, usafi binafsi, matumizi ya nguo ambazo hazibani, nguo zisizobana, tumia nguo za pamba. Hizi ndo tabia rafiki za kupambana na hii tatizo la fangasi ukeni. Lakini kwenye lishe unatakiwa utumie zile probiotics ama prebiotics, vyakula ambavyo vinasaidia kuleta balance ya wale microbiome au vimelea mbalimbali kwenye uke, na vyakula ambavyo vinatumika kama chakula cha wale bakteria na fungus kwenye uke. Hizi probiotics na prebiotics zinaweza zikapatikana kama virutubisho vinauzwa na tunavyo, kama utahitaji, vinapatikana kwa bei rahisi. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula kama ndizi, maziwa mgando, yogurt ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinaweza vika substitute vika act kama hizi probiotic na prebiotics. Vile vile tuna mitishamba ambayo inaweza ikatumika, mfano Luko, Evicare na dawa nyinginezo nyingi. Unaweza ukazipata popote hizi dawa, ni kampuni ya Himalaya. Lakini vile vile hizi dawa tunazo, kama unasumbuliwa na hizi changamoto unaweza tukawasiliana ukazipata kwa bei poa ndani na nje ya Tanzania. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.